Hii ni Lokoma Radio Online pamoja na TV. Usisahau kuendelea kusubscribe YouTube channel yetu, kwani moja kati ya marafiki zetu. Uzuri wa kwamba mziki wa Afrika unazidi kukua kila kukicha.
Yeah.
And guess what? Tuko na moja kati ya wasanii ambao sasa hivi wanakuja wanafanya vizuri sana kwenye industry ya mziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania. Ladies and gentlemen, please welcome to
Bruce Africa.
Yes, Bruce Africa.
Thank you so much.
Karibuni sana.
Ni aje?
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hiyo ni sauti yako Bruce, au nikuongezee tena? Eh?
Wewe tutakavyoona.
Aya, sawa.
Nimesema
Ana sauti kama ya kuonewa, eh?
Bit kama ya kuonewa. Kama
Yaani wewe akifanya kesi, afu ndo Bruce ndo amefanya hivyo, mimi saa ngapi?
yeah.
Basi so yeye.
Unajua nani, kuna mtu mmoja, I don't know. Sitaki tena kuanza kujifananisha hiyo. Twende tu moja kwa moja kwenye story.
Oh yeah, for sure.
That's right. Kwa mtu asiyekufahamu, Bruce Africa ni mtu wa namna gani?
Bruce Africa ni msanii, as you said.
Yeah. Okay.
Pia ni charming one.
Yeah.
Unajua. Mkorofi mkorofi kwa mbali. Yeah, kikubwa ni msanii wa Bongo Flava ambaye ni chipukizi na anafanya Afro Bongo style ambayo wanafanya wasanii kadhaa.
Yeah.
Unajua.
Ushaikuwa in love na muziki wa Nigeria?
By the way, Afrobeat ni muziki ambao unafanywa sana huko West. Unajua. Kwa sisi tunafanya ule muziki lakini tunaweka maneno ya Kiswahili.
Okay.
Unajua. Tunafanya inaitwa Afro Bongo.
Yeah.
Kwamba ni Afro lakini na Bongo Flava ndani.
Okay. I understand, like it's spirit, like Nigerian artist. Let's say wizkid, Davido, ni watu ambao umekuwa ukiwatazama as an icon.
Yeah, sure.
Ni nani kati yao?
Mimi na list ndefu sana.
Ano, wawili tu ambao mimi yeah.
Favorite one.
Kuna Korede Bello.
Aha.
Pia.
So Korede Bello kwa sababu umefanya naye music.
Ndio maana sahau.
Ah, no. Like, kuanzia
Ndio maana hiyo sauti nikasema sasa huyu ni Korede Bello. Nimekutana. No, nimekuuliza hili swali nilikuwa na maana kubwa sana. Yes. That's right. Hongera sana kwa kazi nzuri na big shout out to you.
Yeah, thank you so much.
Nimeona umefanya kazi na Korede Bello, mmoja kati ya wasanii maarufu sana Afrika na nje ya Afrika.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa mtu ambaye anamjua vizuri Bruce, ni kabisa anajua kabisa kwamba wewe umetokea Bongo Star Search, right? Sasa hivi karibuni Madam Rita alikuwa anaonekana akilalamika, nadhani hiyo clip pia wewe uliona, akisema kwamba wasanii ambao wametoka sasa hivi, waliotoka Bongo Star Search afu washakuwa na majina makubwa, hawana shukurani, sio na nini na nini. Akataja majina, akamtaja hadi Sarafina, wametoka sasa hivi hawawezi kulipa fadhila. Wewe umefanya kitu chochote since umetoka Bongo Star Search?
Yeah, uzuri kwamba sijatajwa kwenye list. Au
Lakini na wewe pia umetoka Bongo Star Search.
lakini sikushinda.
Uliingia kwenye level gani kwa mtu ambaye labda pengine hakumbuki?
Nilishia semi final. Nilishiriki 2 times. Kuna msimu wa 11 ambao nilishia semi final, afu ya All the Star kufika semi.
Lakini you are a family.
Oh.
So lakini mimi kama mimi chimbuko langu ambao watu wameanza kunijua ni kupitia Bongo Star Search.
Okay.
Na kulipa fadhila kivipi? Unajua lazima nijue nalipaje fadhila. How?
Anasema hamna shukurani, hamjalipa.
Shukrani. No.
Mi nadhani Madam Rita alichokuwa anakilenga zaidi, unajua anahisi labda nyinyi mshakuwa na majina makubwa, mnapaswa hata kuwa wadhamini au kutoa kitu chochote kwa haya mashindano, labda mimi mshindi huyu nitampa japo vidogo, lakini kwa sababu mshakuwa na majina, hiyo ndo maana ya kulipa fadhila, labda kurudisha shukrani.
Okay.
Sasa hiyo inakuwa ni biashara. Alafu unakuta labda msanii pia yuko kwenye management na management na utaratibu wake wa kufanya kazi, right?
Okay.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kitu ambacho kwa upande wangu mimi sijawahi acha kujivunia Bongo Star Search.
Sauti kidogo.
Japokuwa sikushinda, nilitolewa like hiyo hivyo, lakini sijaiacha kujivunia.
Okay.
Ningekuwa sijivunii kwamba nimetoka pale, hiyo ndo mbaya. Umeona? Lakini kama nakubali kwamba mimi nimetoka Bongo Star Search, Bongo Star Search ndio imenileta hapa nilipo.
Yeah.
Kwa siwezi kuikataa.
Huwezi kunani.
Okay, swali la kizushi.
Yeah. Yeah.
Una uhakika kipindi umeingia hadi semi final?
Yeah.
Sasa una uhakika kabisa kwamba yule mtu ambaye aliingia hadi final akashinda kwenye batch yako alikuwa na haki ya kushinda au kuliko wewe, yani anajua kuliko wewe?
Sasa nataka ugomvi.
Swali.
Mimi nataka tu uniambie.
No, unajua kwambia kitu kimoja kuhusiana na Bongo Star Search. Sijui sana lakini kwa jinsi ambavyo huwa naona, ukishafanikiwa kuingia hadi huko kambini, wewe tayari ni talent.
Okay, sure.
Like, ukishatolewa huko Ukapata nafasi ya kuja huku kuonekana kote huku, wewe ni talent already.
Hiyo iko wazi maana watu wanashushuliwa.
Hiyo ni, I think to me it's a very big platform kwa sasa hivi kwa
Umeona? Yeah.
Yeah.
sababu imejibrandi muda mrefu zaidi na inatoa masuperstar kama unavyozungumza, yani ni kitu poa sana.
Mrefu sana. Okay.
Kwa hiyo kwenye kuhusiana na mshindi kwamba uwezo wake labda anazidi wengine, no, hiyo ni bahati nasibu tu.
Okay.
So ilikuwaje ukaingia na Korede Bello wote mkaanza kufanya biashara okay, mlitengeneza hiyo chemistry? Hem, tupe story kidogo.
Korede Bello mimi nimekuwa nikifanya cover zake kama miaka 3 ishapita.
Oh, kwa nini YouTube ama?
No, piga gitaa yangu naimba nyimbo zake, na posti pia hivyo, ana repost, ana comment, miaka 3 ilipita.
Okay. Ah, okay. Sawa sawa.
Yeah, kabla ya kufanya naye kazi. So baada ya kufanya hii nyimbo ya You imeenda sana sana, nyimbo moja kubwa sana ambayo inastahili hicho kitu ambacho kimefanyika.
Sana sana. Na ameitendea haki hata kweli.
By the way mimi ndo msanii upcoming artist ambaye nimefanya ngoma kubwa na ikapata international collab. Hiyo hiyo moja, na ni msanii ambaye nimeingia kwa muda mfupi. See?
Okay.
Hiyo kweli.
Yeah, kwa hiyo kufanya kazi na Korede Bello, nadhani kitu ambacho kimechangia pia ni ukubwa wa nyimbo, pia hiyo connection ambayo nilikuwa nayo na distributor ambayo anafanya naye kazi, ndio mimi nimemtumia kwa
So mara tu baada ya ku share hizo video, kufanya hizo cover za Korede, ni yeye ndio aliyekupigia simu ama ni wewe ndio ulitafuta?
sisi tulimcheki.
Anye mlimcheki.
Yeah.
And then ilikuwaje kwenye maki, unajua mtu kumcheki tena ni mizunguko inakuwa ni mingi kutokana na jina na kadhalika.
No. Yeah, ukijaribu kuangalia Korede Bello na hizi collab ni chache sana. Ni msanii mgumu, sio mwepesi.
Kwa Tanzania nani? Hivi Tanzania alifanya na nani?
Harmonize.
Ni Harmonize peke yake.
Way, way back.
Way back, huh?
Yeah.
Na ilikuwa ni maarufu kiasi kile.
Yeah, ilienda, lakini ilikuwa collab ya ilienda.
Ilienda. Aha. Kwa hiyo kwa wa pili itakuwa
So
Ni Bruce.
ni Bruce na labda na kuizo ku hang out nao labda kina Hamisa Mobeto na kadhalika.
By the way, hii nyimbo imeenda sana unajua eh?
Yeah, that's right.
Niko yani imeenda sana sana.
Hongera, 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 safi sana.
thank you.
Safi sana. So unahisi mlifanya ni mziki tu online, like studio sessions unaimba naye anafanya, ama ilibidi wewe usafiri Tanzania to Nigeria?
Tulituma files
Okay.
Okay.
kutokana na ratiba ambazo zilikuwepo and my team pia, kuna baadhi ya vitu vikawa vimeingiliana. Ilikuwa yeye aje au mimi ndo niende. Lakini kwa sasa hivi dunia unajua imekuwa kiganjani, unaweza kufanya collab na mtu yoyote duniani.
Yes.
Na hiyo pia inaweza ikawa sababu ya yeye kutokuonekana kwenye video.
Marekani. Hiyo kuonekana kutokuonekana kwenye video ndio hizo, kuna changamoto kadhaa zilitokea hapa kati.
Okay.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo na
Ndio maana nikaamua kushoot tu hiyo lyric video kwa sababu ukiangalia kwa hicho kipindi watu washaanza kutaka ngoma mpya. Nilikaa miezi 6 bila kuachia ngoma nyingine, 6 7.
okay.
Na bado ikawa ina trend.
Ilikuwa ni You bado tu inaishi. Nyimbo hiyo ni nyimbo ambayo inaishi mpaka sasa hivi.
Yaani
Okay.
Kwa hiyo
umejua yani kama wanasemaga wakati, basi ni kweli ulikuwa wakati wako.
yeah.
Maana nyimbo imeenda sana.
Nice.
Afu ukishasikia kwa mara ya kwanza mtu ambaye hamjui Bruce Africa anaweza kazani aliimba sio Mtanzania.
Ah, no, it's no, ana spirit ya Kinigeria.
Yeah, sure. Okay, na kuna mtu sasa hivi anawezekana anajiuliza like mbona Bruce Africa?
Eh? Kuna wasanii anawapenda. Mimi unajua wakati namwangalia hapa nikamuona Wizkid, hapo hapo mara nikamuona Korede Bello, hapo hapo mara sijui nikamuona nani. Kwa hiyo nikaona sura nyingi nyingi. Kama sikosei, eti bwana manager, sikosei?
Yes. Yeah, uko sahihi.
Okay, sasa kuna mtu mwingine hapa anajiuliza mbona Bruce Africa amekuja amezungukwa na watu na hawa ni wakina nani?
Yeah, that's right.
Nilokuja nao ni my managers ambao unajua kufanya kazi kutaka kwenda mbali zaidi lazima uwe na team.
Okay.
So niliamua kuwa na team. So nikapata manager Lau hapa, manager Jizo.
Na manager. Manager Jaizo, kitu gani kigumu ambacho una kwenye kummanage Bruce unaona kuna muda ulifika labda kitu, yani iko kitu kigumu mlikipitia ukasema niachane na hizi issue tu, Bruce ananivuruga.
Niseme tu kweli. Unajua all the time vijana waga ndo muda mwingi tuna bond kubwa sana. Na vijana tuna ndoto kubwa sana. Hamna kitu kizuri kukutana na mtu ambaye ana ndoto kama ya kwako. Yaani mna malengo wote, mnaweza ku create chemistry mkawa na bond ambayo ni imara.
Yeah.
Kwa hiyo Bruce mimi hajawahi kunipa changamoto yoyote kwa sababu ninachokiwaza mimi na yeye ndo anachokiwaza. Inakuwa ni rahisi sana kutengeneza kitu.
Okay. Nice.
Assistant manager?
Ni hivyo hivyo tu.
Sababu hamna ugumu wote.
Okay.
Yeah, hamna ugumu wote. Ni vibe.
Okay. Nataka turudi kwako hapa manager.
Yes.
Kama jinsi ambavyo umezungumza kwamba yuko na management na inabidi kazi zisonge mbele.
Yeah.
Kupitia collab ambayo ameifanya pia labda na Korede Bello, ni nini ambacho kinaweza kikakufanya yeye kuendelea kuzungumziwa zaidi? So it means kwamba kuna new project ili kusudi isiishie kwa Korede Bello.
Kwanza Bruce ni msanii ambaye anazungumziwa muda wote kwa sababu ya anachokifanya.
Hiyo unawaaminisha watu sasa hivi ama ipo tayari?
Yes. Yaani hiyo ni kitu ambacho kipo, anachokifanya kina deserve. Anafanya kitu different kabisa. Muziki anaofanya yeye kama sikosei ni wasanii nadhani labda wawili wanafanya Afro Bongo. Na licha sio kufanya tu.
Mmoja ni nani huyo?
Nadhani Louis.
Oh yeah, sure.
Yeah, na unaangalia kwenye alichokifanya ni kitu gani ni alama gani ameweka.
Kweli kabisa.
Bruce ni upcoming, ni msanii ambaye amekuja kwa muda mchache na amefanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Bruce Africa ni msanii ambaye anakimbiza streams kwenye digital platforms. Sidhani kama kuna msanii new generation ambaye anakimbiza kwenye
Ipi ambayo imepanda zaidi? Boomplay ama what's up? Ni what?
ngoma zote, Georgina, Slow,
No, yani it's like ambayo imeenda kuuza sasa hivi.
Georgina.
Georgina.
Yeah.
Oh, that's right.
Georgina, yeah.
Okay.
Okay.
Kwa ufupi nimefanya, kuna nyimbo nishazifanya tayari baada ya hiyo remix. Kuna My Love, kuna Georgina, and then na Slow sasa hivi ambayo nafanya
Slow, yeah.
Okay.
vizuri.
Sawa sawa.
Na kwa upande mi wasikilizaji wengi wangu wapo
Unajua Bruce, sauti yako ni ndogo, msogelea mic sasa.
najua.
Ehe, hapo.
Mi kwa upande wangu, yani muziki wangu unasikilizwa sana outside nje.
Yeah.
Kwa hiyo mi namba zangu zipo Spotify.
Nje nchi. Oh, Spotify.
Yeah.
Nafikiri amejibu vizuri sana. Okay. Bruce, kwa sababu muda wetu na unakata, kwa ndani ya Tanzania sasa hivi labda pengine kuna mtu ambaye uko naye karibu, let's say kwa ambao na majina ambao mnaweza mkaachia kitu chochote, project na kadhalika.
No, ukimaanisha wasanii anao kazi.
Yeah.
Kazi zipo utafanya wasanii, muda ukifika nitatoa list ya watu ambao watafanya nao kazi.
Hata mmoja basi.
Exclusive.
Hiyo tu ngoja nimjibie, tushafanya project zipo, lakini muda ukifika tutaziachia.
Okay.
Karibu mboga meneja.
Manager, unajua Bruce.
Anaweka kwenye mabano.
Unajua Bruce ni bidhaa kwa nyinyi ma managers.
Yes.
Huyu ni bidhaa. Kwa hiyo bidhaa ikishakuwa inafanya vizuri sokoni, watu wengi wanatamani yani kwamba kuwa nayo, unajua eh?
Afrika la.
Yeah.
Na mameneja ni wengi sana hapa Tanzania ambao wanatamani kumiliki Bruce. Ishawahi kutokea Bruce akashawishiwa na manager kwamba wanataka wampokonye Bruce mikononi mwenu sasa?
Ukiachana cha kwanza kabisa, ukiachana na kufanya kazi, sisi ni familia.
Ah, okay.
Ukiachana na kufanya kazi, yani sisi ni familia.
Nyinyi ni washikaji.
Yaani ni washikaji. Tunaweza, kuna muda unafika tunaweka kazi pembeni, na sisi tunakuwa familia.
Yeah.
Unaelewa? Kwa hiyo sidhani kama inaweza kutokea.
Yaani haijawahi kutokea inshallah.
That's right.
Haijawahi kutokea.
Na pia tumesikia hakuna mipaka. Kama unaweza ku add something, kitu ambacho sisi hatuna, na nini tufanye kazi.
Yes. Tunakukaribisha kwenye timu yetu.
Okay. Kwa mnataka kusema kwamba akitokea tajiri mmoja hivi akasema mimi nataka kuwekeza kitu fulani.
Ndo tunawataka.
But by the way,
Ah, okay. Ndio tunawataka manager.
hao ni managers, sio sponsor.
Ni manager, sio wawekezaji.
Ah, okay. Lakini manager ni mwekezaji pia kwa msanii.
Kaza. Hapana, hapana.
Kweli? Wewe huwezi ukatoa kwamba msanii wangu awe fresh nini na nini aende sehemu fulani.
Kuna vitu ambavyo mimi naweza nikaweza kuvi afford na
Lakini tayari ndio ushamsponsor hapo.
Hapana.
Sponsor manager.
Kazi yake ni kumanage, kazi yake ni kumanage brand ya msanii.
Yeah. Ya msanii basi.
Okay, kwa hiyo akitokea sponsor mmoja hivi, huyu Bruce inabidi atembelee kwenye Lamborghini fulani hivi nini.
Huyo ndo tunamtaka.
Anakaribishwa sana.
Huyo ndo tunamtaka.
Ah, okay.
Biashara ipo.
So Bruce, kitu cha mwisho ambacho labda pengine unataka kushare na fans ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Lokoma Radio.
Mnaitangaza.
Nimeshaachia nyimbo yangu Slow, ipo kwenye digital platform zote, na ningependa kuwaambia kwamba wakaziweke kwenye playlist zao kwa sababu ni nyimbo ambayo hawatachoka kuisikiliza kiukweli.
Kweli.
Yani
That's right, that's right.
Mimi shahidi wa hilo.
bonge la nyimbo, umesikia? Yeah, so waendelee kunisupport kijana wao na ndoto kubwa sana.
Hivi bado hujapata skendo za madem wengi wengi huko mjini kwenye mtandao nini?
Labda
Inabidi watakuona sasa hivi.
Ah, tupe exclusive basi. Nani alikuwa anasumbua sumbua? Ah, tupe exclusive iwe hapa ndio sehemu ya kwanza kuzungumziwa.
Mapigo Vixen.
unajua hivyo vitu kwa msanii special mimi ambaye nafanya muziki ambao unapendwa na
Ila
Wadada.
Wadada ipo wazi. Kwa hiyo vitu kama vipo.
Yule star star sasa mwenye boutique yake afu akawa anagonga gonga.
Sasa ili nikose maokoto.
I can't wait.
Anakulisha kwa kukosa maokoto kwamba yule mtu ni anakulisha.
No, sijamaanisha.
Yaani mshakubaliana na anakupa mapesa, unaogopa kukosa maokoto.
No, sija maana hiyo.
Ndio.
Sijamaanisha hivyo. Yeah, hamna kitu kama
Okay, asanteni sana brother, thanks for your time and it's Blue Monday leo.
Okay, sorry dear producer. Kwa swali la mwisho kabisa. Hivi juzi kati tumeona na meneja wako nini mpo kwenye pipa, mpo nchi jirani, kwani kule mnaenda kufanya nini?
Na ndio nilienda kuachia project ya
Alikuwa nchi gani?
Tuenda
Yani.
United States of Arusha.
Mlikuwa Marekani?
Kenya, ama tuenda Kenya, tukarudi Arusha kwa ajili
Sasa Kenya yenyewe ndo Marekani jamani au?
Arusha.
Arusha ni United States of Arusha.
Ni nchi ya Kenya.
Hivi unajua Bruce ni mjanja mjanja sana. United States of Arusha.
It's a country.
Unajua ukiingia Arusha, Arusha kutoka nchi tofauti.
Arusha unajua mimi nimekaa Arusha, kwa hiyo jamani msinidanganye.
Umekaa Arusha
Kwa sababu
Basi inabidi tu tukubali ni USA as a United States of Arusha.
Arusha nimekaa nani Sakina.
Okay.
Lakini hujakaa ndiko wadudu. Umekaa Unyamwezini kabisa.
Wapi sasa mnatakiwa?
Hajakaa Shangalai.
Hujakaa Ngarenaro.
Karenaro.
Kwa nyie pia ni watu wa Arusha, ni families mnatoka wote sehemu moja.
Na mimi nimetokea Arusha.
Okay, sawa.
Meneja Jizo Bruce amekufanya upajue huko.
Mimi unajua ngoja nikwambie, tangu kwa nini naijua? Mimi nilikuwa nakaa sehemu moja panaitwa White Rose.
Yeah, Bruce ananifanya pajue.
Unajua kwa DX unapandisha juu kule. Wewe utakuwa unamjua kama mtu wa Arusha. You know.
Okay, thank you so much for watching us as a Lokoma Radio na Lokoma TV Online. Usisahau kusubscribe katika akaunti yetu ili kupata story nyingi zaidi. Hii ni The Package na hii ni second session ambapo tulikuwa na Bruce pamoja na mameneja wake hapa kwenye exclusive interviews.
Yeah man.
Thank you so much for your time, guys.
All right, asante.
Okay, till next time, usisahau kuangalia Wimbi Series inayoruka kila Jumatatu mpaka Ijumaa on Maisha Magic Bongo channel namba 160, na marudio yake ni kila siku za wiki saa 10 jioni. Marudio mengine mazuri kabisa ni Jumapili saa 5 kamili usiku. This is The Package. Here I am, Teddy Nana, but you can call me Miss Teddy Patrick. Nilikuwa na Roy, Lois Zia, Mapembe baby.
Yeah.
Okay, till next time. Bye bye.
Bye.